Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the word ash issue. Tunauliza hivi swali simple. If my country heading in the right direction, nchi yangu inaelekea kwa njia mzuri? Wrong direction iko na red, right direction iko na green. Haya, tunaona wrong direction ya Rwanda ni 40% and the right direction ni 60%, wameongeza na 20%. Wrong direction ya Ghana ni 41% and the right direction of Ghana ni 56%, wameongeza ni 15%. Alafu wrong direction 58% ya Uganda and the right direction ni 38%. Means ni wrong direction Uganda iko juu wrong direction. 65% wrong direction of Mozambique. Alafu right direction ni 34%. Wow, wako chini sana. Alafu tuko na 64% wrong direction Gabon. Alafu 31% ni right direction. 70% DRC Congo wrong direction ni 70% and right direction ni 28%. 63% South Africa wrong direction. Alafu right direction ni 28%. 68% Congo wrong direction. Alafu 25% right direction. 72% Angola wrong direction. Alafu 24% ni right direction. Alafu tuko na 63% Ethiopia wrong direction. Alafu 23% right direction. Alafu tuko na 68% Sudan wrong direction. Alafu tuko na 22% right direction. Tuko na 80% Malawi wrong direction. Alafu tuko na 19% right direction Malawi. Tuko na 84% Kenya wrong direction. Kenya, narudia, hiyo ndio nchi yangu. Alafu tuko na 16% right direction. Alafu tuko na 89% Zambia wrong direction. Alafu 10% right direction. Alafu tuko na 95% wrong direction Nigeria. Alafu 5% in right direction. So nchi yangu ndio nataka kuongea hapo, the wrong direction ambao wako nayo. The wrong direction wako nayo is higher than the right direction wako nayo. So what is this? This means na tunafanya kazi ya bure. Hii inamaanisha tunafanya kazi ya kuchimba na kulima na mbuzi na ng'ombe na kuku inaharibu. Hii inamaanisha country inaenda kwa wrong direction. Hii inamaanisha hatuko right path. Hii inamaanisha biashara tuko chini. Hii inamaanisha uchumi iko chini. Hii inamaanisha hakuna maendeleo tunafanya. Hii inamaanisha hakuna movement tunafanya. Hii inamaanisha vitu nyingi sana tunafanya ambayo haiko right wala iko wrong kabisa. So ambao na support Kenya Kwisha, wale na support Azimio, uko wapi? Kenya iko wapi? Kwa sababu Kenya ikicollapse, ina collapse with us all.